Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya masomo juma la saba la Pasaka baada ya sherehe ya kupaa Bwana mbinguni. Leo ikiwa Jumanne, tunatafakari juu ya Injili ya Yohane ile sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 11. Na sasa tusikilize kwanza somo la Injili. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliinua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika. Mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako. Wakasadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa. Kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu. Nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Neno la Bwana. Wapendwa, katika sehemu hii ya sura ya 17 ya Injili ya Yohane ambayo tumeisikia, ikiwa na dhamira Baba mtukuze mwanao. Kwa ujumla, sura hii ya 17 ya Injili ya Yohane hujulikana pia sala ya kikuhani ya Yesu, kwa maana ni sala ambayo Yesu aliisali baada ya karamu ile ya mwisho, na hivyo basi kuombea umoja, upendo na mshikamano kwa wale wanafunzi wake. Lakini katika sehemu hii ya kwanza ambayo ni aya ya kwanza mpaka ya 11, Yesu anaomba Baba amtukuze ili yeye naye aweze kumtukuza, kwani yote alionayo Yesu yametoka kwa Baba. Yesu anaomba kutukuzwa sio kwa sababu ya mambo ya ulimwengu huu, kwa kuwa ili yeye aweze kumtukuza Baba katika yale aliyotumwa na Baba. Sala hii inaelekezwa kwa Baba. Yesu anasisitiza kutukuzwa kwa Baba na ufunuo wa jina lake na kutukuzwa kwa Mwana. Kumbe kama vile katika sala ya Baba yetu tunaliitia jina la Baba, lakini hapa Yesu kwa namna ya pekee anaongelea utukufu wa Baba utukuzwe ili yeye naye pia aweze kumtukuza Baba katika maisha yake. Taifa la Mungu, ni wazi kwamba sisi nasi tumeitwa kuendeleza utume wa Kristo hapa duniani. Lengo la utume wa Kristo au lengo la utume wetu ni kumtukuza Baba na kutangaza utukufu wake ili yeye atukuzwe baadaye. Kumbe tumeitwa sio kwa ajili yetu, Kwa ajili ya kutangaza upendo wa Mungu, kwa ajili ya kuutakatifuza ulimwengu kwa maisha na matendo yetu ya kila siku, na hivyo kama Wakristo, Baba atukuzwe au Baba aonekane kupitia maisha yetu ya kila siku. Hivyo basi sisi kama wafuasi wa Kristo tusitafute kutukuzwa na ulimwengu, kwani utukufu wa ulimwengu ni chukizo kwa Mungu. Mara nyingi, aidha kama mapadri, kama walei, kama watawa, yale tunayoyafanya tunataka ulimwengu tupigie makofi, tunataka ulimwengu tuone kwamba sisi ni bora kuliko wengine. Sifa za ulimwengu haziwezi kumpendeza Baba. Kwa kila mmoja anayefanya utume kwa lengo la kuonekana yeye kwamba ni bora, anajiandalia kuanguka kwake. Kumbe katika sala hii ya kikuhani ya Kristo tunaona unyenyekevu wa hali ya juu wa Yesu Kristo, akikiri kwamba yote alionayo, wote aliopewa, amepewa na Baba, na hivyo ni Baba pekee ndiye anayeweza kumtukuza, kwa maana yeye ndiye anayegawa karama njema, anayegawa vipawa vyema. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Yohane ile sura ya 2 aya ya 15, yeye anayeupenda ulimwengu, kumpendeza Mungu hakumo ndani yake. Kumbe tutafute kumpendeza Mungu na sio kuyapendeza ya ulimwengu. Matendo, maneno yetu na maisha yetu ya kila siku yaelekeze katika kuutangaza utukufu wa Baba. Kwa kuwa tunaendelea na novena ya Pentekoste, novena kabla ya sherehe ya Pentekoste, tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie msaada wa kuyatenda yale yanayompendeza Mungu. Na kama Paulo anavyotuambia katika waraka wake kwa Warumi ile sura ya 8 aya ya 26 kwamba Roho Mtakatifu anajua udhaifu wetu. Yawezekana nina udhaifu wa kujisifia, nina udhaifu wa kujiona mimi ni mwema na bora kuliko wengine. Tumwombe Roho Mtakatifu, yeye anayejua kuomba itupasavyo, anayejua kusali kwa namna iliyo bora zaidi, aingie ndani mwetu ili aweze kutuinua na kutuongoza namna sahihi ya kumtukuza Baba katika ulimwengu huu, na kisha Baba kwa wakati wake aweze kutuinua, aweze kututukuza. Tumsifu Yesu Kristo.